Sasa Thompson, na naamini mnaweza kuwa mko pamoja na mzee wa habari mbichi. Kama mpo pamoja, naomba mnisikie sasa, kama nilivyosema kwamba kwa nini Marekani hadi dakika hizi ananyamaza kutokufanya nini? Ananyamaza kutokuweka ile tunaita kumfungia, kumpigia marufuku nani Bwana Kagame. Ni swali langu ambalo nilikuwa nalitafutia majibu. Lakini hemu ona barua tuliyoipokea sasa ya Marekani. Uanze kugundua hili kwa haraka haraka, uanze kugundua hili kwa haraka haraka. Wanasema kwamba Marekani, nasoma barua, Marekani yatishia kuwekea vikwazo Rwanda na Kongo. Moja kwa moja naanza kulichambua hili kwenye kichwa hichi cha habari. Ameripoti hii ni BBC, ndo chanzo changu cha barua hii. Inasema kwamba Marekani yatishia kuiwekea DRC na Rwanda vikwazo. Hebu ngoja nisome barua. Inasema Marekani imeonya juu ya uwezo wa kuweka vikwazo dhidi ya maafisa wa Rwanda na Kongo kabla ya mkutano wa kilele uliokusudiwa kushughulikia mzozo wa mashariki mwa Kongo, kulingana na barua ya kidiplomasia iliyoonekana na Reuters siku ya Ijumaa. Kongo na Rwanda wamekuwa wakilaumiana kwa mzozo ulioanza tena mashariki mwa Kongo, ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji mkuu wa mkoa wa Goma na wanaendelea katika maeneo mengine zaidi. Ujumbe wa kidiplomasia uliotumwa Ijumaa na Marekani kwenda Kenya, ambayo ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na imekuwa mpatanishi katika mzozo huo, ulisema utulivu katika eneo hilo utavihitaji jeshi la Rwanda kuondoa vikwazo vikosi vyake na silaha nchini Kongo. Tunapotoa matakwa hayo kwa pande zote mbili, tutazingatia kuweka vikwazo dhidi ya wasio washirika pamoja na maafisa wa jeshi na serikali katika serikali zote mbili. Mwisho wa barua. Twende kwa haraka haraka. Nini kitu gani kinafanya waokope kutamka tu kwamba tunakupa vikwazo? Mimi nakwambia Somalia tunavyoongea hapa, waasi wa Somalia hivi wako wanajutia bomu za Marekani zinashuka kwenye lile anga, maeneo waliodhibiti au waliopo. Na Kongo kuna waasi, ni lugha moja ya Kongo na Somalia. Kwa nini hawa usiende kuwashambulia na hawa uwashambulie? Vikwazo, kwa nini umuwekee Kongo vikwazo? Alifanya nini? Kuna watu ambao wako nafikiri kwamba Kongo haina nguvu. Kongo anayo nguvu, lakini dola zilizoko juu ya Kongo wanaweza kuja kukufinyia chumbani kwako hawa jamaa. Siasa walioipanda ni mbaya. Nasema hivi, wameuliwa watu 300,000 sasa hivi, hawajasema kama ni genocide, kama ni mauaji ya kimbari, lakini wakiuliwa Rwanda, tamko hilo litatolewa na mataifa yote yatainuka. Kwa nini des temps des mesures? Kwa nini kwa jambo moja maamuzi yanakuja Hivi hili ni moja tofauti na maamuzi yaliyochukuliwa na upande huu mwingine. Kama mwizi aliyehibabata hukumu yake ni miaka 2 jela, basi akiwa ni mtoto wa rais naye afanye miaka 2, akiwa ni mtoto wa bosi wa mkoa afanye miaka 2, sio tu yakae kwa makabwera, kwa sababu hawana mtetezi wao. Ndivyo vilivyo Kongo. Marekani ni mmoja wa watu wanaofanya Kongo idumu gisi ilivyo hadi leo. Maafisa wa Kongo uwape vikwazo kwa sababu gani? Uliwasikia walienda kuua watu Rwanda? Sasa kama unaanza hivi mapema, Tshisekedi akisaini kwamba naenda kuipiga Rwanda. Rwanda ni nchi ndogo sana, inaweza kuchukua dakika 30 Kigali inabaki bila gorofa. Wakisema watumie principle ya rais aliyepita Bwana Mobutu, oye koya hiya, kitakachokuja na kije. Rwanda ni dakika 30, ndege zikitolewa wapi? Zikitolewa Kinshasa. Rwanda nasema Kigali ni dakika 30. Na hizo dakika 30 wakiuliwa watu 100, Rwanda atatangaza wameuliwa watu 7,000. Kwa hiyo huu mchezo unaochezwa hapa basi, kama mfano kama wanasema kwamba tunataka tuone mwanaume kati ya hizo taifa mbili, acheni habari sasa ya vikwazo na acheni kufunga kwamba Kongo hairuhusiwi kununua silaha, Kongo hairuhusiwi kununua nani zile shaba. Kama ni risasi naye apewe fursa anunue. Alafu tuache kusaidiana na mtupatishie siku wiki 7. Yaani siku 7 ambayo ni wiki moja. Kongo na Rwanda waachiwe uwanja siku 7. Mataifa sema kwamba tuangalie sasa nani mwenye nguvu. Msizidishe siku 7 tu. Na mtasikia ndani ya siku 3 Rwanda hakuna binadamu. Sababu Rwanda ni kama kiganja cha mkono kwa Kongo. We hivi uangalie kiganja cha mkono wako jinsi kalivyo kakiganja ka mkono wako ndio ukubwa wa Rwanda. Ndio maana nimesoma raia mmoja wa Bukavu wa Goma anasema kwamba basi watoe silaha chini tupange ngumi. Hata wakisema wapange ngumi, unafikiri kwamba Rwanda watafua dafu? Mnyarwanda kwa kupanga ngumi ndo haswa hanaga nguvu. Lile taifa la Wabembe lile, Mbembe mmoja huwa anagombana na Wanyarwanda 5. Ndo uwezo wake, mkimwachia wawili anafinya kwa sekunda 2. Lakini 5 6 ndo wanaweza kidogo kufika kwa dakika 1 5. Lakini watasalenda tu wote hao. Mfulero mmoja ukimpa Wanyarwanda kama wangapi atawafinya. Havinaga nguvu, nguvu zao ni hiyo kuangalia madola, kuwasaidia. Mzee wa habari mbichi ni hilo nitaka nikwambie mkiwa na Bwana Thompson. Sina lingine ambalo naweza kusema. Mmesikia barua ya kwanza imetoka Marekani kutishia kuwekea vikwazo moja kati ya maafisa wa Kongo na wengine wa Rwanda. Wa Kongo wamefanya nini? Weni macho mjue dunia inaenda wapi. Msikae kae mnasema Tshisekedi kwa nini afanye hivi? Tshisekedi kwa nini afanye hivi? Ninyi kuna hiyo ndo habari imeandikwa, imetolewa wazi. Sasa Tshisekedi, kama kuna mtu aliye na taarifa nzuri kuhusiana na hivi vita ni Tshisekedi. Sababu anaongea na mataifa yote haya. Mrusi hivi yuko anamtumia barua, China anamtumia barua, aisee ni 1 2 3. Mfaransa anadanganya vya kwake na yule na zote yuko anazipata yeye, anaangalia tunaenda wapi huku. Kwa nini mchezo unapigwa wa juu? Ni hilo, na nitaka nikupe alamu kwamba anza kuangalia barua ya kwanza ya Marekani Ambayo yuko anaitoa, ndio utajua kwamba iko katika misingi gani hiyo barua yake ya kwanza. Kwa nini asimfungie tu Rwanda, amwambie tu Rwanda, mimi nilisema hivi jana, ni jana nimesema kabla barua haijasomwa hii. Marekani akitoa tamshi, akitamka tu neno moja kwamba Rwanda hii, mjomba, nakupa siku 3, hapana tatu, nakupa siku 7 nisikie M23 hawako pale na jeshi lako lote. Mimi nakwambia yeye ataambiwa siku 7, lakini yeye itamchukua siku 3, amesha surrender, aishatoa. Sasa kwa nini Marekani haukohoi? Shida tunajua mali. Kule wanasema kwamba kwa Kongo afadhali kukiingia mali kuliko binadamu. Wao wanaona kwamba bora wapate mali lakini binadamu wafe, hamna shida. Wapate dhahabu zile na madini ya kutengeneza teknolojia yao iendelee, wabaki kuwa mabingwa wa dunia. Nilikuwa na hayo machache, Bwana Eli.